Msanii Diamond Platnumz pamoja na Abdukiba wamekuwa talk of the town pia kwa siku ya leo kufuatia picha ambazo zimekuwa posted pale Platnumz Gallery. Hii hapa ni official page ambayo inatumika kutunza kumbukumbu mbalimbali za msanii Diamond Platnumz, hususan picha mbalimbali ambazo anakuwa akipigwa kwenye matukio kadha wa kadha, lakini pia clips mbalimbali zikionyesha tu movement zake pia ambazo huwa anazifanya. Sasa kwa siku ya leo kuna hii hapa picha ambayo imepandishwa pale katika hii hapa page ya Instagram, page ya Platnumz Gallery pamoja na WCB Wasafi. Wameposti picha hapa ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na Abdukiba. Hawa hapo wote ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini as we know kwamba Abdukiba ni mdogo wake na Alikiba, and by the way yupo Kings Music kama record label ambayo inasimamia kazi zake za muziki. Lakini speaking of Diamond Platnumz, yeye ni CEO pale WCB kama record label pia. Sasa tunatambua pia uhasimu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba vyenye unavyoendelea katika game ya muziki wa Bongo Flava. Watu wanajiuliza maswali mengi sana kwamba inawezekanaje sasa Diamond pamoja na Abdukiba wakawa karibu hivi, ili hali Diamond pamoja na Alikiba ni wanaonekana kama maadui katika engo nzima ya muziki ambao wanaofanya. Majibu ndo kama hivi tunawashuhudia pia Diamond pamoja na Abdukiba wakiwa pamoja, na sio mara ya kwanza kuonekana wao wakiwa pamoja. Utakumbuka pia mara baada ya show ya S2Kizzy pale Kidimbwi mwaka uliopita kumalizika, after party ilifanyika katika nyumba ya Diamond Platnumz Mbezi Beach. Moja kati ya watu ambao walihudhuria pia after party ile pale ni pamoja na Abdukiba. Stories zilikuwa nyingi sana like yo Abdukiba labda anamsaliti brother yake, lakini pia watu wengine walitoa maoni yao kwamba ni vizuri tu kwa sababu Abdukiba na Diamond hawana sababu yote kukosana. Lakini pia siku sasa ya leo kuna hii picha ambayo imekuwa posted pale na inaonyesha na hapo ukiangalia Diamond alivyovaa, amevaa cap ya blue pamoja na t-shirt fulani hivi old school ya blue. Hii t-shirt, haya mavazi yalionekana nayo katika video ya mapozi. Pengine ilikuwa ndo ile siku ya akiwa location kwa namna moja ama nyingine na Abdukiba alienda pale au ilikuwaje, mimi na wewe hatujui. Lakini kwenye upande wa caption wameandika hapa, "Once a family will always be a family." Then wakamtag Diamond Platnumz pamoja na Abdukiba, alafu akaweka emoji ya crown, lakini pia emoji ya fire kuonesha kwamba hapa ni brothers, alafu ni wafalme making, wako fire kweli kweli, na ukaribu wao sio wa kifani. Lakini watu wanajiuliza sana hii mara kwa mara Abdukiba kuonekana na Diamond tafsiri yake ni nini? Pengine wewe unaweza ukawa na majibu pia na nafasi unayo kutuandikia hapo kwenye comments. Unadhani ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Abdukiba pengine tutarajie kazi ya pamoja kutoka kwao, ishu ya biashara au ni urafiki tu kama Watanzania wameamua kuishi hivyo? Unao nafasi pia kutuandikia maoni yako hapo chini kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa, also unaweza ukaniita Baba Bless. Hakikisha unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii sana sana Instagram kwa kuandika Mosha Prasa _255, lakini pia tunapatikana @VOT_media X pamoja na Instagram, pale Facebook ni VOT Media TZ. Asante nyingi pia tunazipeleka kwa Mama Sabrina Fashion ambao wanatupa udhamini humu ndani. Hapa wanauza bidhaa zote za kisasa ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Wako mtaa wa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda.
Ni rahisi wajumbe.